Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea, mi sipo. Maana sasa hivi hawanisingizii tena, mi sipo. Kuna shoti pale Simba. Hey, na wasipozimaliza hizo shoti, nawahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisha hizo cheche wamtoe, ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050.
Baada ya Haji Manara kuzungumza kwenye press ambayo alizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni, yani siku moja kabla, na akagusia sakata la Simba juu ya ule mchakato wao wa mabadiliko ya kikatiba na nini, ambapo akasema pale katikati issue sio Mo. Akasema kuna mtu ndo ambaye anapigisha cheche pale katikati. Hakumtaja jina ni nani, lakini waja kwenye comment wakawa wengine wameuliza au Try Again ama nani, licha kuwa Try Again hayupo kwenye bodi ya uongozi kwa hivi sasa. So Mo alishare ile video kwenye Instagram yake, hasa Insta story pale, ya kwamba kuonesha kwamba alichokizungumza Haji Manara kweli yuko sahihi, ya kwamba Mo sio tatizo, maybe kuna mtu ambaye ndo tatizo. Ni nani? Kwenye comment wakaandika ya kwao. Tunaye Mwijaku akiwa ni mshabiki wa klabu ya Simba, anazungumza kuhusiana na hilo huku akimkataa Haji Manara ya kwamba hawaachi Simba waendelee na mchakato wao, kwani yeye amekataliwa Yanga na huku Simba hawamtaki. Hebu msikilize Mwijaku.
Naomba kwa Try Again amwache, yuko pembeni, hayupo kwenye bodi ya wakurugenzi, hayupo kwa nini, amekuwa kama mwanachama, wamwache. Migogoro ya Simba inajulikana. Ni riski, riski ndio inaleta migogoro. Salim Try Again hana shida ya hela ule. Mungu alishampa hela toka anazaliwa, aliumbiwa kuwa tajiri. Kwa hiyo ukisema Salim Try Again anagongesha shote anataka nyingi. Wewe ndio Mtanzania wa kwanza anamiliki helikopta. Kuna Mtanzania mtu maarufu anamiliki helikopta imepaki pale. Kutwa kucha inafanywa service na unajua gharama zake. Kwa hiyo yule hawezi kumgongesha mtu shoti, hana shida ya hela. Yeye hahitaji pesa yako, alizaliwa mali kazikuta na ameziendeleza. Sasa hivi ni tajiri bilionea. Yeye alikuwa Simba kuwasaidia. Manara atafute mtu ambaye anahisi ni mchawi Simba, na anajua anataka kurudi Simba, najua kila mtu anajua anataka kurudi Simba, anatengeneza mazingira anataka kurudi Simba,
Kwa hivyo anavyoongea ni kwamba anatamani kurudi huko. Vipi, hamwezi kumpokea nyinyi wanachama?
anatamani kurudi? Hapana. Na endapo Simba itaamua kumrudisha Haji Sunday Manara, kiukweli watakuwa wametukosea sisi mashabiki ambao tumekaa na Simba kipindi kigumu, tumedhihakiwa, tumetukana, tumenyanyasika. Endapo watamrudisha watakuwa wametukosea sana sisi sana.
Lakini si anakuja anaajiriwa kama mwajiriwa mwingine, kwa sababu alisema anaweza kuwa mwajiriwa.
Hapana, hatuhitaji waajiriwa, wako wengi. Ahmed Ally kitu kinamtosha yeye, aendelee kubwa. Sasa hivi hana mbele hana nyuma, yupo katikati tu. Yanga wamtaki, Simba wamtaki, labda aende Azam, na Azam Yusuf sidhani kama atamkubalia, anakwambia sitaki fitna. Yusuf kanyooka. Kila jambo kina mwanzo na kati na mwisho. Huu ni wakati wake umeshakwisha. Tulia, vijana wake sasa hivi wafanye kazi.